Na ufunguzi utafanyika rasmi. Tumeshaomba uwanja wa Taifa, tutazindua rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ndiko kutakakofanyika uzinduzi.
Ni katika uzinduzi wa namba maalumu ya kuchangia mkutano mkuu wa 20 wa mabaraza ya maaskofu Katoliki katika nchi za Afrika Mashariki na Kati unatarajiwa kufanyika hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padre Charles Kitima amesema kuwa kama kanisa wanakuja na mkakati kuhakikisha mazingira yanatunzwa.
Katika mradi huu ambao utaenda miaka 5, tunasema Tanzania Kijani, tuna mkakati wa kuja na vitalu ambavyo vitakuwa vinawapa watu miche ya miti stahiki kadiri ya wataalamu walivyoshauri. Eneo hili ipandwe miti ya namna hii, na miti hii itawafaa watu kupata manufaa yafuatayo. Manufaa tunayotegemea makubwa, ili watu waache kukata miti, kwa watu wa vijijini kupata kuni. Badala ya kukata mti, jifunze kupruni mti, na unapopruni mti zifanye zile kuwa kuni zako.
Aidha, Padri Kitima akazungumzia mkutano mkuu wa AMECEA ambapo amesema mkutano huo ni muhimu sana kwa kuwa pamoja na mambo mengine utaangazia masuala ya mazingira.
Tunapenda kuifahamisha jamii ya Tanzania kwamba mwaka huu wa 2022 ni mwaka muhimu sana kwetu kwa sababu tunapenda kuishughulikia kwa umakini mkubwa sana ajenda ya mazingira, kwa sababu mazingira ni uhai wa mwanadamu. Na hivi viongozi wetu, maaskofu wetu wa Tanzania wameshirikiana na maaskofu wenzao wa nchi 8 ambazo ziko mashariki mwa Afrika, mashariki mwa Afrika.
Mario Mpingirwa ni afisa masoko kutoka kampuni ya mawasiliano ya Vodacom na hapa anazungumzia ushiriki wao katika kufanikisha mkutano mkuu wa AMECEA.
Wenyeji wa mkutano huu mkubwa Tanzania, basi tushirikiane kuweza kufanikisha, na michango itatumwa kwenda lipa namba 5556667. Nitairudia 555667. Na namba hiyo imesajiliwa kwa jina la Tech AMECEA. Tukumbuke tu kwamba unaweza ukachangia kiasi chochote kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, na kiasi hicho ama mchango wako utakaotoa hautokatwa, hakuna makato. Kwa hiyo moja kwa moja kiasi chako ambacho umechangia kitaenda kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Jinsi ya kushiriki kwa watumiaji wa Vodacom M-Pesa, utabonyeza nyota 150 0 alafu alama ya reli. Kwa hiyo nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Lakini vile vile kwa wale watumiaji wa mitandao mingine pia wanaweza wakashiriki wakatoa michango yao vile vile.
Mkutano mkuu wa AMECEA unatarajiwa kufanyika hapa nchini kuanzia Julai 8 hadi 18 mwaka 2022, huku ukijikita kwenye mada isemayo ekolojia na utunzaji wa nyumba yetu pamoja, yani Laudato Si. Nchi zinazotarajiwa kushiriki katika mkutano huo ni Tanzania, Ethiopia, Eritrea, Kenya, Malawi, Zambia, Sudan, Uganda, huku nchi zilizoalikwa ni Somalia na Djibouti. Na maaskofu zaidi ya 120 wanatarajiwa kushiriki katika mkutano huo. Anet Nyoni, Tumaini Habari.